Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwanza kwa kunipa nafasi ya kuchangia jioni ya leo. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo anasimamia sekta hii ya kilimo, naibu wake pamoja na watendaji wote walioko kwenye ofisi ya Wizara ya Kilimo. Lakini pia nichukue nafasi hii kukupongeza wewe mwenyewe mwenyekiti kwa kuchaguliwa kuliongoza bunge letu. Ninaamini unastahili, wakati tu ulikuwa haujafika na sasa wakati wako umefika. Nipongeze sana Mheshimiwa Rais kwa hatua zote anazozichukua hasa zaidi kwenye kuboresha mambo mbalimbali yanayofanyika ikiwa ni pamoja na ugawaji wa pembejeo kwa wakulima. Na mimi nitajikita zaidi kwenye jambo moja tu la kilimo cha korosho. Mheshimiwa Waziri, umeunda tume hapa karibuni ya kwenda kufanya uchunguzi kuhusiana na mambo mbalimbali yaliyoko kwenye sekta ya korosho, na umeshaanza kuchukua hatua ikiwa ni pamoja na kuondoa mfumo kandamizi kwa wakulima uliokuwepo zamani wa kuuza korosho kwa kutumia minada kwa njia ya box, na hivi sasa umesema korosho zitakwenda kuuzwa kwa kutumia mfumo wa TMX ambao tunaamini utakwenda kufanya maboresho makubwa, lakini pamoja na kuondoa ukiritimba kwa wanunuzi. Nikupongeze pia kwa hatua ulizochukua kuboresha hizi skimu pamoja na kuzijenga upya, skimu ya Ndanda, Maparagwe pamoja na skimu ya Nanganga. Utakuwa ni mkombozi mkubwa kwa wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hatua zote alizozichukua Mheshimiwa Waziri na maoni aliyoyapata kutoka kwa tume ambayo tunaamini atakwenda kuyafanyia yote kazi kwa 100% kama alivyoanza na swala la kuondoa boksi, ile tume imekuja na mambo mengi sana. Mambo mengine tulikuwa tunashauri kwa uwazi, mambo mengine kwa siri tunapopata nafasi ya kushauriana na Mheshimiwa Waziri, lakini tulijadili pia wakati wa kikao cha wadau wa korosho mwaka jana kilichofanyika hapa Dodoma. La kwanza kabisa lilikuwa ni swala la kufuta ule mfumo wa ununuaji wa pembejeo kwa pamoja. Ukatengeneza shirika fulani pale au chombo fulani kinaitwa KCJE. Tunaomba uendelee kadiri ilivyo na mapendekezo ya tume uliyoiunda wewe mwenyewe kwamba chombo hiki sasa kiondolewe, jukumu hili lipewe bodi ya kuweza kununua pembejeo pamoja na vifungashio ili kuongeza uwazi, lakini pia mfuko huo uweze kukaguliwa. Jambo jingine ambalo nataka nishauri na kupendekeza, watu hao wa tume pia wametueleza kwamba uzalishaji wa korosho unashuka, lakini kwenye utafiti wao wamegundua kwamba kuna viuatilifu vingi vinavyotumika kwenye zao la korosho. Viuatilifu vingine sio bora na ndio vinasababisha maua kufa ama majani ya mikorosho kufa wakati wa uzalishaji. Nikuombe sana kwa nafasi ulionayo, kabla tujaenda kwenye msimu mpya wa kilimo cha korosho ambao sasa hivi wananchi wameanza kutayarisha mashamba na karibuni wataanza kupulizia, pafanyike tena utafiti au marudio ya kupima ubora wa viuatilifu vyote vinavyotumika kwenye zao la korosho, kwa sababu vingine na vimetajwa kabisa kwenye wale watu walioagiza kwenye ile tume kwamba ni sio viuatilifu bora na vinasababisha kuua korosho, lakini pia kupunguza uzalishaji. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la tozo. Kwenye zao la korosho kama ilivyo mazao mengine kuna tozo mbalimbali, lakini nitazitaja hapa chache ambazo tunaomba sasa mrudie tena upya kwenda kufanya utafiti. Lakini hata hivyo tume yako imeshauri kuna tozo zingine wamesema zipunguzwe, lakini zingine ziondolewe moja kwa moja ili kumwezesha mkulima pamoja na matumizi ya TMX aweze sasa kupata pesa itakayobaki mkononi kwake ya kutosha. Kwa vyovyote vile wanunuzi wa korosho wanaponunua korosho zao, wanapotaka kuondoka na zile korosho, tozo mbalimbali wanazokatwa wao zitakwenda kureflect kwenye bei wanayompatia mkulima wakati wananunua korosho. Kwa hiyo hawezi kulipa yeye gharama pasipo kupunguza sehemu nyingine. Ndio maana mkulima anakuwa anabaki na pesa nyingi tu. Tozo mojawapo ambayo sisi kama wabunge kwa pamoja, lakini pia tunaishauri na kamati yako ilishauri, wao walisema ipunguzwe tozo ya TARI, kwa maana ya pesa inayokwenda kwenye hivi vyuo vya utafiti ikiwemo pamoja na Naliendele. Tulijaribu sisi kufanya utafiti. Tanzania hivi vyuo au TARI ziko nyingi, sio Naliendele peke yake. TARI zingine za kwenye tumbaku, kwenye pamba, kwenye karanga huko, kwenye mahindi na kwingine kwingi, wanapewa pesa ya pamoja, sio kiasi kikubwa kama ambavyo kwetu sisi ipo. Wakulima wa korosho wanakatwa shilingi 25 kwa kilo ili kuchangia TARI. Lakini ukienda kwenye tumbaku au ukienda kwenye sukari wanatoa kama shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kuchangia maendeleo, kwa ajili ya kuchangia TARI. Na sisi tunaomba hili jambo lifanyiwe marekebisho na utafiti ufanyike upya.
Tunayo tozo nyingine ya bodi ya korosho na wenyewe wanapata shilingi 25. Kimsingi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe unaweza kuwa shuhuda kwamba hata utendaji wa bodi yetu ya korosho ambayo tuna taarifa kwamba muda wake unakaribia kwisha, hii pesa wanayoipata matumizi yake hayako wazi sana, na hatuoni kwa nini mkulima akatwe, kwa sababu hii kwanza ni taasisi ya kiserikali. Hata kama mkulima anakatwa, lakini basi achangie kwa kiasi fulani, tofauti na ilivyo sasa shilingi 25 yote inakwenda, na ukiangalia hiyo pesa ni nyingi sana, ukiangalia pamoja na majukumu mengi walionayo bodi, lakini tunaomba kidogo ipunguzwe. Kuna tozo nyingine ambayo ni shilingi 2 inatozwa kwenye task force. Kuna kitu kinaitwa task force kwenye mazao haya ya korosho. Wanakatwa pale shilingi 2 wakulima wanaenda kuchangia kwenye hiyo task force ambazo kazi zake kimsingi hazieleweki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo tozo nyingine ya elimu. Elimu kwenye level ya mkoa wanakata shilingi 30. Kwenye level ya wilaya nafikiri wanakata shilingi 20. Lakini hata hivyo kwenye level ya vijiji sasa hivi wamezidi kushusha hii kitu, wanakatwa shilingi 20 pia tena ya elimu. Makato yanayokatwa kwenye shilingi 20 ya level ya kijiji yanaonekana wazi matumizi yake, lakini makato yanayokatwa kwa ajili ya level ya mkoa pamoja na level ya wilaya kwa kiasi fulani haireflect moja kwa moja kwenye level ya kijiji, na wakulima hawaoni faida yake ya moja kwa moja. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, utakapokuja ku wind up basi utusaidie na hili. Kuna jambo jingine ambalo linaleta conflict kubwa sana. Mwaka juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu, miaka mitatu iliyopita nafikiri ama minne, alitoa tamko kwamba zao la korosho liondolewe kitu kilikuwa kinaitwa unyaufu. Kimsingi Mheshimiwa Waziri, hata ukifanya utafiti, ukienda kuongea hata na watu wa TBS wanasema ni kweli na ni wazi ulio wazi kabisa kwamba mazao haya yananyauka yanapokuwa maghalani. Linapotoka kwa mkulima kufika kwenye chama cha msingi mpaka kufika ghala kuu, kwa vyovyote vile yananyauka. Nyie mmeanzisha utaratibu sasa hivi wa insurance. Ninafahamu kuna conflict kubwa kati ya WRB ambao wako Wizara ya Kilimo, ukiwaweka wao pamoja na watu wa Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na ninyi watu wa Wizara ya Kilimo. Pesa iliyolipwa na wakulima waliokatwa wanunuzi shilingi 7 kwa ajili ya insurance, mpaka sasa National Insurance Corporation hawajaweza kuirudisha pesa yote kwa wale wanunuzi wetu wa korosho. Kitu hichi kitakuja kuwa cost tena baadaye kwetu sisi, yani kitakuja kuwa cost kwa wakulima kwa sababu hawezi kuacha wakapata hasara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe sana, angalia namna ya kufanya. Unyaufu wa wanunuzi wa korosho waliupokea na unyaufu bado upo, pamoja na ile tamko la Waziri Mkuu kama ulivyounda tume sasa hivi ya kwenda kuangalia matatizo yaliyopo kwenye zao la korosho na kwamba unataka kufanya maboresho, hebu watume watu wachache wakufanyie utafiti, wakueleze vizuri kuhusu hili swala la unyaufu, ili muachane na hizi habari za insurance, kuachana na madeni haya ya serikali. Mwaka huu peke yake unyaufu umekuwa kama 0.73% ukilinganisha na miaka mingine, ambazo gharama hizi tofauti na hata pesa iliyolipwa na insurance, ambao wale watu wakulima wamekatwa, wanunuzi wamekatwa almost 1.7 billion, lakini premium nzima ni kama 2.8 billion. Insurance hawataki kuwalipa wakulima wanunuzi, na mwisho wa siku wanunuzi ili jambo watalemishia kule na itakuwa hivyo baada yake. Lakini jingine mheshimiwa, kumekuwa na kukatisha tamaa wabanguaji wadogo wadogo. Mimi naweza nikatoa mfano ambao pia mwaka jana niliutoa. Kuna mbanguaji mdogo ana kiwanda cha banguaji wa korosho yuko pale Mtwara, na wewe unamfahamu Mheshimiwa Waziri, amekuja kwako mara nyingi, anaitwa Mkemi. Huyu ndugu yetu alipata hasara kwa sababu ya bandari ya Mtwara sasa hivi inasafirisha sana makaa ya mawe, inatumika kama depot. Vumbi lililotoka kwenye korosho lililotoka kwenye makaa ya mawe likaenda kuingia kwenye korosho. Vumbi lile linaathiri sana hata watu wa Mtwara. Lakini huyu ndugu yetu anatakiwa alipwe na serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi nafikiri. Sasa hivi ni mwaka wa 3, mwaka wa 4 hajawahi kuwa refunded, lakini yeye ni mnunuzi. Kwa hiyo kwa vyovyote hasara hii anayoipata atakwenda kuirudisha hasara hii kwa wakulima. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, jambo hili mlimalize kabla ya msimu wa korosho haujaingia.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Sasa kukalishana hapo.
Ya Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mfanyabiashara huyu anayetajwa ambaye amefanya biashara ya korosho ambaye waziri mwenye dhamana ndo anawasilisha bajeti yake hapa, amepata madhara makubwa ikiwemo kuuziwa nyumba zake, mali zake, na jambo hili liko wazi sana. Jambo hili liko wazi kwa sababu makaa ya mawe yanapita bandarini pale, lakini mpaka leo serikali haijachukua hatua yoyote, na huyu mtu anaendelea kuathirika kisaikolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaniruhusu, kesho tumlete hapo uangalie na afya yake.
Huyu mtu anahitaji compensation kubwa ya serikali.
Hitimisha taarifa Mheshimiwa tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwambe tafadhali, karibu.
Ninaipokea taarifa ya Mheshimiwa Katani kwa sababu naye anamfahamu na sisi tunatoka eneo moja, namna anavyoathirika mfanyabiashara huyu. Lakini jambo hili liko kwa wafanyabiashara wengi, sio yeye peke yake. Wamekuwa wanalalamika kuhusiana na pesa zao za bond, lakini pia sasa hivi jambo jipya lililoanza ili swala la insurance. Kwa hiyo kwa kusisitiza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sekunde chache nimwombe Mheshimiwa Waziri aondoe hiki chombo cha pamoja kinachonunua pembejeo, lakini pembejeo zote zinazotumika kwenye korosho, sisi kama wabunge tuna taarifa, zipo ambazo hazifai na ndio zilizosababisha kushuka kwa zao la korosho. Wazifanyie tena utafiti kabla hatujaanza msimu mpya wa korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante.